Tunamwona Peter ameenda kwa wachawi wenzake na kuwalalamikia mke wake yupo hospitali anasumbuliwa na saratani ya uboho wa mifupa na yupo anapigania uhai wake. Wakamwambia wanamsikitikia, ila wakija kwenye ombi lake sasa Peter anaongea na mchungaji Tony ambaye ni kaka yake na mke wake. Kuona dada yake anakufa mbele ya macho yake, inabidi watumie tu huo mkuki wenye nguvu ili kuokoa maisha ya dada yake. Hivyo kama Peter anajua ulipo, waende wakauchukue, ila inabidi wapate ruhusa kutoka kwa wachawi wenzake, sio yeye kujiamulia tu. Sasa Peter anadai huo mkuki ambao ni hazina ya kichawi umezikwa kwenye kaburi la mawe ndani kabisa ya moyo wa msitu. Mchungaji Tony akampatia bastora shemeji yake, itamsaidia kujilinda ikitokea wenzake watamgeuka, hivyo aipokee, na akamsihi Tony awaangalie Belema na mama yake. Peter anawaambia wachawi wenzake kuwa mkuki utumie kuokoa maisha ya mke wake. Sasa hii hapa ni episode namba 3 ya The Covenant. Kama bado hujatazama episode 2 za nyuma, zipo tayari kwenye chaneli yetu ya Kusini Icon Plus. Nikusii tu usisahau kulike, kushare na kucomment. Wingi wa comment ndio unapelekea episode ya 4 kutoka mapema sana. Mimi ni Majis Junior, tuendelee. Sasa Peter anawakumbusha wenzake jinsi yeye alivyojitoa chamani hapa, kama alivyokuwa baba yake kabla yake, kwa sababu baba yake alirisi kutoka kwa mama yake. Peter anadai hajawahi hata siku moja kuomba kitu ili baadaye arudishe, ila kwa hii anawaomba sana wamsaidie kumponesha mke wake. Acha wachawi wamjibu kwa pamoja, una uhakika unaelewa uzito wa ombi lako? Ndio najua. Mkuu akamjibu, haujui wewe. Kwanza unatakiwa uelewe lengo la hilo ombi lako, ambalo kuhakikisha kwamba hakuna mtu atakayetumia mkuki huo kwa sababu yoyote ile, kwa kuomba kutumia nguvu ya mkuki huo ili kumwokoa mke wako. Mtu asiye na hatia atalazimika kufa. Najua hilo, ndio maana nimeleta ombi langu, sijalichukulia kirahisi hata kidogo. Sasa mkuu anamuuliza Peter, unajua inaitwa kutamani kitu kwa uhitaji mkubwa kiasi cha kuwadhuru wengine? Peter anaona upinzani mkubwa kutoka kwa wenzake na wakamwambia amwache tu mkewe afe, atabaki na mtoto wake ambaye roho yake itakuwa hapa. Kabiliana na uamuzi wako wa uovu. Unathubutuje kunifanyia hivyo kwa yote niliyowafanyia hapa? Chunga mdomo wako Peter. Leo Peter akutaka kuwa mnyonge, akamjibu mkuu wake na yeye achunge mdomo wake kabla hajaukata ulimi wake. Stella akamuita Peter, ila mkuu anamwambia Stella akae pembeni, na Peter akakitukana kilinge na kuondoka, huku akisema amejitoa mwenyewe. Peter, utalipia kwa kukitukana kilinge, utalipia. Sasa hapa tumejua nini sababu ya Peter kufa. Hebu tusonge mbele. Sasa Dagogo anamkumbusha Stella asisahau kumeza dawa zake. Haya yote yanatokea wapi? Mimi nakukumbusha tu, ila kama una mpango wa kuondoka inabidi uondoke hapa kwetu. Kwa nini niondoke kwangu? Stella, mimi naenda kumtafuta kaka yangu. Nikimpata ndio tiketi yako ya kuondoka humu. Nenda kamtafute kaka yako, na ukimpata kamweke mbali huko na mimi. Ila nijibu why niondoke humu ndani. Watu waliomchukua Celestine watakuja kukuchukua na wewe pia. Stella akacheka. Kwa hiyo unajifanya kujali na kuogopa eh? Unahisi mimi nipo kwenye hatari? Waache waje, mimi siogopi kitu chochote kile. Ila mama, Celestine ametekwa. Kijana, hebu niangalie vizuri. Niangalie vizuri usoni. Nasoma lipsi zangu. Hakuna mtu, hakuna kitu wa kunitoa mimi nje ya nyumba yangu. Inaonekana wewe unifahamu mimi vizuri. Dagogo akampatia Stella bastora kwa ajili ya self defense. Ila Stella akasema yeye ya kazi gani itamsaidia yeye huko anakwenda kumuokoa Sting. Mnajionea wenyewe Stella alivyo mafia eh? Dagogo amefika kambini kwa Skoji ili kumuokoa Celestine na anaanza kazi ya kuwapunguza walinzi wa zamu na anachoma ndani. Anashangaa anamkuta Belema badala ya Celestine ndugu yake, na Belema anamuomba amuokoe. Anajua Celestine alipo, alimuona anashirikiana na Diablo na Havoc. Niambie wapi alipo, wewe nitoe hapa, sitaki kufia hapa, nitakwambia kila kitu hapa, wataniua. Dagogo akamsaidia na kumwambia asipige kelele, na wakatoka nje. Na walinzi ndio wanasuka na kuanza kuwafukuzia msituni, na bahati mbaya Belema akapigwa risasi na Dagogo akaamua kumbeba begani na kukimbia naye. Sasa Naomi analetewa taarifa kuwa Skoji ameshindwa kumuua Belema, hivyo kazi waliompa imemshinda na Belema amesaidiwa na rafiki yake Dagogo. Savage na wenzake wanataka Skoji auliwe, ila Naomi anasema kipaumbele chao ni Belema. Vipi, yupo hai? Mimi nitajuaje? Watu wa Skoji wametapakaa mashariki, kusini, magharibi na kaskazini huko msituni. Nitajuaje kama mzima bosi?
Na wanamtahadharisha Naomi kuwa rafiki yake Dagogo anaenda kuwa tishio, na tunamuona Kachi yupo nyumbani kwa Naomi kama mfanyakazi tu. Dagogo akamleta Belema kwa mchungaji Tonye, maana ndio sehemu pekee anayoweza kumficha na kuwa salama, na Tonye akawaita masista ambao ni manesi waje kumtibia Belema. Sister Martha anadai hali ya Belema ni mbaya, apeleke hospitali, ila Dagogo anapinga kwa yule ni mtu muhimu kwake, ndio njia ya kumpata Celestine. Sasa Dagogo anaenda kwao, kuna mtu anamfuatilia kwa nyuma. Huku ndani Stella anamuona mtu kama Belema hivi anakuja mbele yake na bastora, akawa anaona kama ni wengi au nini. Belema akamuoneshea bastora na Stella naye akamuoneshea bastola. Kumbe ni Dagogo anamsihi mama yake asimshuti. Swali la kujiuliza, Stella bastora kapata wapi? Mnaona kumtetea Stella ni ngumu, eh? Huyo ni mafia. Dagogo anamuuliza mama yake kaitolea wapi hiyo bastora, na mama anauliza kuhusu Sting. Kila mtu atake kujibu swali la mwenzake mpaka lake lijibiwe. Dagogo akaamua kuondoka. Stella anamvuta koti. Ah, Stella, kwani wewe si hutaki kujibu swali langu? Celestine amepigwa risasi. Stella akastuka. Ndio hivyo, ila nilimpata mtu mwenye taarifa zake, naye kapigwa bomba. Kwa hiyo yupo wapi huyo mtu? Stella, unataka kujua hili? Ole wako nijua ulikuwa unajua jambo na ukanidanganya. Haya, chukua dawa hizi hizi za asubuhi na usiku. Usipotaka kumeza shauri yako. Ukifa haya, chukua mkononi mwangu. Na akamwekea kibindoni na akasepa. Sasa tukija kwa Naomi, analetewa taarifa na Gato na kumwambia alimuona Dagogo yupo peke yake tu, kumaanisha Belema amekufa. Sasa akasema hatimaye bora nikalale sasa. Nenda kalale, ila kesho inabidi umtoe Kachi nje ya mji akiwa salama aende kwao. Why mimi tena jamani? Uniache nipumue? Gato na Kelebi kesho wana kazi maalum ya kufanya. Kachi anauliza why hawezi kwenda kwao peke yake. Anaambiwa focus. Huoni mambo yanaendelea sasa hivi? Sio salama. Kelebi anapewa kazi yao ya kesho kumtafuta Belema kila hospitali na wakimpata wamkate moto mara moja. Sasa Celestine aliokolewa na Kamanda Stiles na Nonso, na baada ya siku 4 kupita leo ndio amepata fahamu. Yeye anajua ni jana tu tukio lile limetokea, hivyo anaomba simu apigie familia yake awajulishe kuwa yupo hai, ila wanamtaka ajipumzishe kwanza na kuna wafungwa pale, ole wake awafungulie. Na kamanda anamtaka Nonso ampatie msosi Celestine ili apate nguvu. Dagogo anamuuliza Belema yeye ni nani na alikuwa anafanya nini kule msituni. Jibu ni lile lile, yeye ni mtafiti amekuja kuchunguza wanyamapori, ni project kutoka National Geographic. Hakuna mtu alikutahadharisha kuwa ni sehemu ni hatari sana, ndio maana tulimwajiri Diablo kuwa mlinzi. Kwa hiyo nini kiliendelea hapo? Celestine na Belema wakaanza kuelezea tukio zima, kila mtu kwa upande wake, walishambuliwa kila kona na walitokaje. Belema anasema Sting ndio alimsaidia na Sting anasema Havok. Sting aliokoa maisha yangu, Havok aliokoa maisha yangu. Kamanda anauliza Havok yuko wapi sasa? Mimi sijui kitu gani kilimtokea baada ya hapo. Huku kaka anauliza Sting yuko wapi? Sijui alipo, ila wewe si uliniambia unajua alipo. Sorry, nilisema vile ili usiniache pale. Dagogo akasepa kwa hasira. Huku mchungaji Tonye anamuita Belema, kitu kilichomshangaza yeye mwenyewe. Vipi bado hujanitambua? Hujanitambua mimi ni nani? Ah, wewe ni Anko Tonye. Belema akakumbuka kipindi yupo mdogo, ndiye akajua na yeye, na wakakumbatiana. Nonso anasema Sting kuna jambo bado analificha kuwaambia, hajasema kuhusu wale mateka waliompatia awape ulinzi, na kamanda Stiles akaunga mkono. Celestine akasema walikufa kozi Belema aliwatoa kafara kwa miungu yake. Alimchukua mmoja na kumkata kolomeo na kumimina damu yake kwenye jiwe. Wakasema sawa. Vipi kuhusu Diablo? Yuko wapi? Sting, kuna mambo bado unatupa wasiwasi kuamini. Mchungaji anamwambia Dagogo inabidi huyu binti aendelee kubaki hapa ili akae vizuri, na mchizi akasema sawa, bila kujua anko na mpwawe wameungana bila yeye kushtukia jambo. Sasa Skoji amekuja Naomi baa kama kawaida yake, anawatisha wateja wa Naomi na akaagiza waini iliyochanganywa na mate ya nyoka, ambayo kama mnakumbuka episode iliyopita Naomi alimnadishia Belema kinywaji hiko kitamu kinachopatikana hapa kwenye baa yake pekee. Skoji akabusti kichwa na Naomi akamuuliza Blaze vipi naye ampatie, ila Skoji akasema wapo kazini, hawaruhusiwi kunywa chochote. Nataka unisaidie kumtafuta yule msichana. Yupi tena? Yule uliyenipa oda nikamuue kule msituni. Hiyo haiwezekani kabisa. Yaani uje baa kwangu unitazame mbele ya macho yangu na kutaka msaada wa kumtafuta binti niliyekupa pesa nyingi umuue. Mimi ni Skoji ambaye kwangu.
Wafuasi wake wakaitikia hakuna linaloshindikana. Naomi akamwita Uncle Skoji, umewahi kusikia hadithi ya Sauli na Waamaleki? Ngojea nikusimulie. Siku moja Mungu alienda kukutana na Sauli na kumwambia waangamize Waamaleki wote. Alimwagiza waue wanaume na wanawake hata na watoto, waue wanyama wote, mbuzi, ng'ombe, kuku, kila kitu kinachopumua akiangamize. Skoji akakasirika sana kusimulia hiyo hadithi. Naomi anamwambia itakuwa unaijua hiyo hadithi, ndio maana una mind. Ila kumbuka Sauli alivyoenda kukutana na Waamaleki, aliwaua wanaume, watoto, ila aliwachukua wanawake na mifugo kwa ajili yake. Mungu akamuuliza Sauli, nilikuamuru uue kila kitu kilicho na pumzi, kwa nini kuwaua wanawake na wanyama? Unajua Sauli alimjibu nini Mungu? Aha, Mungu, nimewatunza wanawake na wanyama kwa ajili ya sadaka. Skoji akasema kwa hiyo mimi ni Sauli au? Naomi akamjibu hapana. Skoji, huwezi kuwa Sauli kwa sababu Sauli alikuwa smart kiasi cha ajabu. Hivyo alimdanganya Mungu kwa sababu alikuwa na heshima na hofu. Ndio maana alisema amewatunza wanawake na wanyama kwa ajili ya sadaka, kwa kuwa hakuweza kumwambia Mungu wazi kwamba aliwaacha ili awatumie kwa matamanio yake na chakula. Lakini wewe huna heshima yoyote kwangu, wala uniogopi wala hujali lolote kuhusu mimi. Ndio maana umesimama kwenye baa yangu ukiniomba nikusaidie kumtafuta yule msichana niliyekupa pesa ukamuue. Skoji akasema anampa masaa 24 tu huyo binti awe amempata, la sivyo akija tena hapa hataki tena kusikia hadithi ya Sauli wala nini, na akasepa. Sasa ile anatoka Dagogo anaingia baa hapa, wakakutana uso kwa uso na Blaze, akamwangusha kwa kochi Dagogo na kumuuliza kama anataka kufa au nini. Skoji akamwambia amwache, maana ni miongoni mwa wateja wa Naomi, na akamgeukia Naomi na kumwambia una masaa 24 tu. Huku Dagogo ndo anajinyanyua kwenye kochi na kushangaa kwa huyu ndio Skoji anayemtafuta au vipi? Hii hapa ni episode namba 3 inaishia hapa. Je, Dagogo atafanikiwa kukutana na ndugu yake Celestine? Tumeona mchungaji Tonye ameungana na mpwa wake Belema. Je, Dagogo akijua itakuwaje? Na bado hatujajua Stella kwa nini alimuua Peter. Twende kazi. Wingi wa komenti zenu kama kawaida ndio episode namba 4 itatoka mapema sana. Lakini pia nikukumbushe kule Kusini Icon kuna mzigo nitauachia leo. Twende tukajazane kule tukatazame na tukaenjoy kazi nzuri. Mimi ni Toma G Studio. Till next time. Ciao.